Vika, hongera sana. Sikutegemea kama ungeona kwa hali yako ulikuwa nayo.
Asante. Hata mimi pia sikutarajia kama nitakuja siku kuona kama hivi. Kama nitakuja siku nione uzuri wa dunia na mapambo yake. Maana nilikuwa naishia kuhisi tu.
Vipi? Kakaangu naye yuko wapi?
Kakaako na safari zake zisizoisha kila siku. Amkute saizi hapa ndani. Yeye kazoea akija na badili nguo anaondoka, anakuja anaondoka. Toka jana kaniaga hapa anatoka, anarudi baadaye mpaka saizi hajarudi. Shazoea hayo maisha kwa mwenyewe tena.
Haya. Vipi? Vika, mbona umebadilika hivyo?
Shamsia, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana kila nikifikiria.
Kitu? Kitu gani hicho?
Natamani ningekuwa kakaangu saizi hapa. Kuna vitu ningeshare naye. Kwa sababu nilikuwa na share naye fulani kwa sione. Saizi naona nitamani na hii furaha ya macho yangu ningeshare na yeye. Kwani nilishia kusikia sauti yake tu, sijui hata sura yake. Hichi kitu kinaniumiza sana kichwa.
Pole.
Asante.
Mama, tuondoke sasa, maana muda umeenda.
Si ulisema leo tunakuja hapa kwa mjomba wako tunashinda asubuhi, mchana mpaka jioni ndo tunaondoka.
Mama, naona muda umeenda, tunachelewa afu kuna sehemu nataka niende.
Shani. Ngoja tupike, mle mnaenda.
Mimi mwenyewe namshangaa kati kaniambia leo naenda kwa mjomba mama, tunaenda tunashinda huko tuna. Sasa hizi tena ananiambia
Kwa sababu mkuta mjomba wako hayupo. Subiri niandalie chakula kizuri, mnakula, mnaenda. Kwa mna haraka gani? Kuna mtoto nimemwacha nyumbani ananyonya huko.
Odi. Odi.
Ngoja.
Mambo.
Wewe tena.
Nahitaji kuongea na wewe kidogo.
Hebu nisikilize nikwambie. Sawa. Hebu acha basi kunisumbua. Acha kunifuatilia. Oya.
Jina kubwa. Nahitaji unipe muda.
Sitaki kuongea nawe.
Jina kubwa. Jina kubwa.
Oh, mwanangu nitakugonga na gongo nipe kesi, alafu mwisho wa siku mimi sielewi ujue. Ujue kuna vitu vinanichanganya kwenye kichwa changu alafu na monetization ujue.
Lakini jina kubwa nahitaji yani unipe muda kidogo, tunahitaji kuzungumza na wewe.
Kubwa, mi kabisa naomba unisamehe kwa kupotezea muda wako. Najua ulikuwa na mambo mengine ya kufanya, lakini nimekuomba muda, umeweza kunipa muda mchache wa kuzungumza na wewe. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo. Jina kubwa, naweza nikakwambia kitu?
Ongea tu nakusikia.
Naomba tu unielewe jina kubwa nachoenda kukwambia. Sijui kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe kwa hilo. Jina kubwa, kama unavyojua, mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa mimi siwezi nikaendelea kuficha hili razi. Jina kubwa, kiukweli tangu siku ya kwanza nimekutana na wewe ulivyonisaidia nilivyoibiwa ile simu. Jina kubwa, mimi nimetokea kukupenda sana. Na naomba unielewe tu, nahitaji uwe mume wangu jina kubwa. Yaani nielewe tu jina kubwa.
Wasikiliza. Mimi naona kama unanichanganyia mada hivi. Kichwa changu kina mambo mengi sana ya kufanya. Alafu isitoshe, mbona kuna wanaume wengi kibao toka mitaani? Oya, achana na mimi. Usiniletee zesheni. Mimi siko hivyo unavyonifikiria. Sifagilii kwa kausha. Kama umaliza kuongea jichenge.
Jina kubwa. Na mimi ni binadamu, naomba unielewe.
Jina kubwa. Mimi nilifikiri ni mambo mengine mnaniitia hapa. Kumbe ni masuala ya mapenzi. Mimi nikuulize kitu. Ushawahi kupenda kabla? Alafu mtoto mzuri kama huyu anapoteza muda wake na kuja kukueleza hisia zake, alafu bado unamkazia. Unaona hii ni sawa? Mimi natambua kwamba maumivu ya mapenzi huwa unayatambua. Unajua kwamba mapenzi yanauma kiasi gani. Alafu kama ni issue ya sisteri, haingiliani kabisa na mapenzi. Tunaweza kufanikiwa hata ukiwa kwenye mahusiano, na tunaweza kufanikiwa usipokuwa kwenye mahusiano. Unaweza kuwa na mtoto mzuri kama huyu ukamkosa sisteri, lakini pia unaweza kuwa na mtoto mzuri kama huyu bado ukampata sisteri. Kwa hiyo mimi hapo sioni hata kipingamizi kabisa. Hebu jaribu kumuelewa. Jaribu kuelewa hisia zake zinasema nini. Mimi natambua kwamba wauni hatufagilii love, lakini kwa mtoto kama huyu, jina kubwa. Mbona unafeli mwanangu? Hebu acha kukaza namna hiyo mwanangu. Hebu mpe nafasi mtoto mzuri. Msikilize anaongea nini. Hisia zake zinaeleza nini. Oa, jina kubwa. Mapenzi yanauma mwanangu. Mapenzi yanauma tena sana hizi. Mpe nafasi katika moyo wako. Msikilize ni nini anazungumza. Sio, unanielewa?
Mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka, eti kisa yule. Sami nitaenda wapi?
Vita nini? Kwani kuna nini?
Tina, nataka uniambie ukweli. Kati yako na Baniani kuna kitu gani kinachoendelea?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Unajitoa akili wewe? Unajifanya tahira, si ndio? Wakati mimi nakutoa na kuleta hapa, kuna nilivyovisikia. Sijui umenielewa vizuri? Alafu tena kumbuka mimi naye ni marafiki ujue. Tunataka sehemu hii moja. Ni marafiki tunaojuana sana. Unanijua na kujua. Sijui umenielewa vizuri? Alafu mimi na urafiki ushapita. Upo kama ndugu sasa. Mimi nawe ni ndugu. Haiwezekani ukasikia kitu changu kuna vitu vinafanyika huko ndani, ukae usiniambie ukanificha, mimi naenda kumwambia nani huko nje?
Mbona hakuna ninachokuficha rafiki yangu?
Nataka nijue ukweli kati yako wewe, kakaangu jina kubwa na Baniani. Kuna kinachoendelea kipi ambacho mimi mnanificha?
Hakuna kitu kinachoendelea. Alafu si nilishakwambia kwa kakako ameshakufa.
Au sio? Unakumbuka siku ya urafiki wetu tulianzaje? Unakumbuka eh? Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho rafiki yangu kati yangu mimi na wewe. Sitakutafuta, hutanitafuta, sitakuona, hutaniona. Na hayo inatokea baada ya mimi kutumia nguvu zangu kutafuta ukweli wa hichi mnachonificha katika wewe na huyo mwenzio Baniani. Sasa basi, hiyo siku ikifika utaniita jina langu la utoto.
Ameshajua nini?
Hivi jina kubwa ni kitu gani ambacho umekuja kufuatilia huko mjini? Maana uliniambia huko umetokea kijijini na kuna kitu ambacho kimekufanya uje huko mjini. Naweza kujua ni kitu gani?
Unatamani sana kujua eh? Iko hivi, mimi nadhani bado mapema sana. Tuna muda mwingi sana sana wa kudumisha mapenzi yetu na kufanya mapenzi yetu yaendelee. Kwa sasa hivi mimi nadhani ungeongeza mapenzi zaidi kuliko kutamani hivyo ambavyo unavyotaka kuvijua. Achana navyo. Cha msingi tuangalie tu kwamba mapenzi yetu sasa hivi yanaendaje. Basi.
Kwani jina kubwa, wewe si unanipenda na kuniamini? Kwa nini usiniambie tu?
Kukupenda na kupenda sana tu, lakini sitegemei kwamba eti nikiacha kukuambia kwamba mambo ambayo tumeyafuata huko mjini ndio kwamba atakuwa sikupendi. Hapana, mimi nakupenda sana, ila muda muafaka ukifika basi utajua. Ni vyema zaidi mimi na wewe tukajuana zaidi. Unajua tuna muda mchache sana kwenye mahusiano yetu, kwa hiyo tupeane nafasi, mimi nikufahamu zaidi na wewe unijue zaidi. Baada ya hapo kila kitu kitakuja chenyewe kwa wakati wake.
Sawa bana.
Umekasirika, si ndio?
Hapana.
Ulitamani kuingia kwenye uhusiano na mimi, umeingia. Ulitamani kuwa karibu na jina kubwa, upo karibu na mimi.
Ulitamani kufanya kila kitu ukiwa na mimi. Upo na mimi muda wote. Kwa hiyo mimi nadhani haina haja wewe kukasirika, haina haja wewe kujisikia vibaya, haina haja wewe kukaa una wasiwasi, unajipa mawazo kwa ajili tu ya masuala yangu. Hapana. Wewe cha msingi tulia kwa sasa hivi. Tuongeze mapenzi, tushirikiane, tujue jinsi gani mapenzi yetu yataenda na atakapofikia. Alafu hilo ambalo unalotaka wewe kulifahamu, basi utalifahamu taratibu. Nadhani itakuwa ndio siku sahihi ya wewe kufahamu. Kwa hiyo usijali mama.
Sawa.
Unaondoka saa ngapi?
Mimi nipo hapa mpaka usiku.
Oh. Si ndio wewe ulisema mbele leo na wewe nyumbani? Imekuwaje?
Kwa hiyo mara hii ushanichoka.
Hapana. Sina maana kwamba nimekuchoka. Lakini mimi najijua nilivyo. Nikisema nianzishe hapa, sidhani kama utatamani kuondoka. Nahisi utalala kabisa. Au lengo lako kulala, si ndio? Haya bwana. Kupenda.
Kupenda pia.
Karibu. Karibu.
Asante. Sasa hizi?
Karibu kae.
Hapana, sina haja ya kukaa. Haina haja. Nadhani hapa ndo kwa Baniani.
Eh.
Okay.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante. Nimekuja kuwapa taarifa. Baniani amepata matatizo. Na mimi ni mmoja wapo niliokuwa nafanya naye kazi kwa Uarabuni. Baniani amekamatwa.
Amekamatwa?
Na kule kuna sheria kali sana. Kuna haya mawili. Moja, kunyongwa. Mbili, kifungo cha maisha. Haya, asante.
Hebu samahani kidogo.
Haina haja, ni hayo tu. Sina mengine.